Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyozungumza mtaalamu wa mgodi, na zipo kanuni ambazo ndizo zitaongoza kwenye CSR hii. Kanuni hizo ndizo zimetumika kwenye mgawanyo mliouona asilimia 60 na asilimia 40. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mtakumbuka ambavyo tumezidi kuboresha utekelezaji wa miradi hii, ukianzia CSR wakati inaanza mwaka nafikiri sio 2019 sio 20, ile miradi ya kipindi kile ukailinganisha na miradi ya kipindi hiki ni vitu viwili tofauti, na nyinyi ni mashahidi mnajua. Lakini pia kwa sababu tumeendelea kushirikiana na wenzetu wa mgodi, na kama alivyozungumza kwamba kanuni imeelekeza na sisi tunafuata kulingana na kanuni. Mtekelezaji ni mgodi, lakini kama mtekelezaji ni mgodi hawezi kutekeleza yeye kama yeye, atakuwa anashirikiana na baadhi ya wataalamu. Swala la kutumia force account au kutotumia force account, wao kwa sababu ni wao watasimamia, watajua njia sahihi ya kutumia, na kwa sababu ni wao wanasimamia wenyewe, kwa maana wanatekeleza, lakini kwenye usimamizi tutashirikiana. Naombeni muondoe wasiwasi. Nina imani kama nilivyozungumza, kanuni zinataja tukishawasilisha mpango huu ndani ya siku 21 tunatekeleza. Kwa hiyo tunazifuata zile kanuni kadiri zitakavyokuwa zimeelekeza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyozungumza ni kwamba mipango hii sehemu kubwa tumetumia vipaumbele vya kwenu, na kama nyinyi wenyewe mmeona, ilikuwa mjumbe akizungumza, wataalamu wanaingia kwenye faili lililotoka kwenye kata, anakuta kwamba kilichopelekwa hapo ndicho mlichokisema. Na sisi tunafanya mpango shirikishi, kwa maana kwamba hatufanyi mpango ambao unakuwa unatekelezwa na halmashauri bila kupata mawazo ya wananchi. Mawazo ya wananchi ni mipango iliyotoka kwenu ambayo ninyi ndio wawakilishi wao. Kwa hiyo ni lazima inakuwa imezingatia vipaumbele vya wananchi na kero za wananchi, na ndiyo maelekezo kwamba mipango yote ijikite kutatua kero za wananchi na vipaumbele vyao. Kwa sisi tunapofanya, ndio maana tunashirikisha ninyi ambao ni wawakilishi wa wananchi, mipango inatoka kwenu na kuja kwetu. Sasa kwa sababu wanasema kasungura ni kadogo, kwa hiyo tunaangalia kipaumbele vilivyovileta, basi vinavyo switch kulingana na vinavyoendana na fedha iliyopo ndio tunaweka. Kwa hiyo naomba sana ushirikiano wenu tunapoenda kwenye utekelezaji, kama ambavyo tumeshirikiana kwenye miradi mingine. Ninyi ni mashahidi, miradi mingi sana maeneo yenu imekamilika, si ndio waheshimiwa? Kwa hiyo miradi mingi sana imekamilika, miradi michache iliyobakia tutaendelea kupush. Na pale alipozungumza mheshimiwa kwamba kuna maeneo mhandisi anachelewa kufika, ni inaweza ikatokea dharura kidogo, lakini sisi hatuna upungufu wa magari sasa hivi, tunao magari ya kutosha, kwa hiyo wataalamu watafika, lakini tuna shida tu ya wahandisi, tunao wachache. Mheshimiwa mbunge huko hapa, naweza ukatusaidia tunapowasilisha kwenye bajeti, tunaweza tukalizungumzia Tarime kulingana na miradi mingi tulionayo, lakini kulingana na volume ya fedha tulizonazo, ukichukua za serikali kuu zinazokuja, ukachukua za mapato ya ndani, tunao mapato ya ndani mengi sana, ukaja ukajumlisha na sisi hapa, wahandisi hawa wanakimbia usiku na mchana. Kwa hiyo ni wanahitaji hata kupongezwa, kwa sababu ni wachache na lakini. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa mbunge utatusaidia atakapofika huko, tunaweza tukaomba, na nishaomba hata nafikiri maeneo mengine tunaweza tukaongezea wengine wataalamu kwa ajili ya kuboresha. Tunataka usimamizi uende vizuri, kila mradi utekelezwe kulingana na thamani ya fedha na ionekane. Na nyewe wenyewe mmeanza kuona kwamba hakuna mradi unaweza kaenda ukawa na maswali kwamba hii imekuwaje. Kila mradi tunajitahidi kusimamia kadiri ya uwezo wetu na wataalamu tulionao.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.